Our journey through the muddy roads, green scenery took us to the homestead of 40-year-old Deborah Tengus in the heart of Olmekenyu, Narok County.
Hata ningepanda hata hii na
Deborah, mother of three, is part of statistics of hundreds of Kenyans who were forced to abandon their homes voluntarily to save the fast dwindling Mau forest. We arrive at her new house a few minutes to noon on Sunday. The scorching sun gleams on the recently fitted corrugated iron sheets of her house. She narrates to us how she was duped into purchasing illegal land and went ahead to build a school.
Alienda tu akauziwa, unaenda anachukua ng'ombe, anachukua mahindi, unaongeza pesa. Kufika huko unauliza sasa wapi hiyo shamba, anatupatia watu tu. Kufika huko hakuna hiyo shamba, labda alikuwa ameweka watu wengine.
It was one of the happiest times in her life, a joy that lasted for 6 years.
Kila mtu alianza kuhama na kuacha, hata wengine walienda na pesa zangu na hasara kubwa sana. Sababu wengine tunangojanga kila mwezi ndio mzazi alipe. Sasa vile hii maneno ilianza, tukaanza kuacha watoto wakaenda, huwezi jua pale amehama.
In the sixth year, things began to go downhill when the government announced it was evicting illegal settlers and her land was listed among those illegally allocated.
Tulianza kustuka na tukaanza kusema sasa tutafanyaje na hakuna agreement. Tulienda tu kwa DC. Tukaenda kupatiana mabarua yenye tulikuwa tunajaza forms. Huyu akatuambia jaza forms na ndio hii title number. Tukatumia hizo makaratasi kwenda kuclaim hiyo mashamba.
She says she spent about 40,000 shillings to move her belongings to her brother-in-law's compound. She began her life afresh in his ramshackle built from scattered wood and iron sheets. The one-room house is dark. The windows are tiny and barely allow enough natural light into the room. Her surroundings telling of the suffering she's going through.
Kama pesa inaweza pewa watu wananchi, hata waende wanunue hata kasehemu kadogo kadogo, ndio watu wasikae. Na unajua ni mzuri kwa sababu kila mtu anajua mzee wa kijiji mwenye alikuwa anaishi. Ni mzuri waandikishane na wasaidie serikali waone vile watasaidia hao wananchi.
Her story mirroring that of her neighbors who say the decision to relocate has not been a walk in the park.
Wanakanya unakuta mwingine hata unaweza unahurumia tu unanunulia chai. Mpaka mtoto mdogo unakuta anakuambia unipe mandazi akikuona ukikula, si ni huruma?
They're now calling on the government to zero in on the culprits who con them of their hard-earned money and sold them forest land.
Sasa serikali wangechukua hatua kwa sababu kama wengine wamejenga maplots na hizo pesa zetu nini? Si unajua ni uchungu na wasai wako vizuri, lakini sisi tunalia.
As they hope for justice, the land they left behind is undergoing transformation. Hundreds of thousands of tree seedlings are being planted in an afforestation program initiated by the government. The government is planning to plant 10 million trees on the reclaimed land in a bid to restore one of the country's largest water tower. This is her new home, or rather a place where she has found refuge, though she's now calling on the government to speed up investigations into persons who sold them land in the Maasai Mau so that she and the rest can get justice. Reporting for Channel 1 News from Olmegenyu in Narok South, I'm Sarafina Robi.